Utaratibu wa chama chetu tuliomba wagombea 71 na mimi nilikuwa mmoja kati ya hao 71. Na utaratibu wa chama ulichambua CV zetu, ulichambua uwezo, ukamwona kwa kipindi hiki anayetaka kutanguliwa atakuwa ni Tulia Ackson. Akarudishwa jina moja. Sisi kama wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwenye Party Caucus tukampitisha wote kwa kauli moja. Lakini kitu kikubwa na kizuri, kukawa na uhuru. Jana tulikuwa na wagombea 9 na wote wamepata nafasi ya kujieleza, na tumepiga kura wabunge wote tuliokuwa ukumbini 374 kumchagua kwa kauli moja. Hii inaonyesha kwamba uwezo wake ni mkubwa na watu wote tunamkubali kwa sababu tumekuwa naye humu ndani. Na wapinzani wamekubali, Chama cha Mapinduzi kimekubali. Hii ni demokrasia kubwa sana kwenye mataifa yanayotuzunguka na nchi zingine. Kwa hiyo sina mashaka wala sina wasiwasi na uwezo mkubwa wa Dr. Tulia Ackson katika kuliongoza bunge la 12, kwa sababu amekuwemo kwenye bunge la 11 ambalo mimi naliita lilikuwa bunge darasa kwetu. Lilikuwa bunge lina upinzani mkubwa asilimia karibia 30. Lakini alifanya vizuri, alisimama vizuri kwenye mambo ya sheria. Ilipokuwa inakosolewa serikali alisimamia, lakini pale ambapo tulikuwa tuna kutokuelewana kati ya vyama na vyama pia alisimama kama spika mwenye msimamo na anayejua sheria vizuri. Leo ndo mwanzo, kamati zimeanza rasmi. Tutakuwa na wiki moja ya asubuhi saa 5 tutakuwa tunazungumza na tutakuwa tunaulizwa maswali kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Halafu itakapofika saa 5 tutaingia kwenye kamati kuchakata. Hii ina maana gani? Ni lazima sisi tupitie sasa mafanikio yaliyofanyika kwenye kipindi cha mwaka mzima. Tuna maswali mengi, kila mtu anaweza. Kwa mfano mimi nahudumu kwenye kamati ya nishati na madini. Yako maswali mengi watu wanauliza kuhusiana na kukatika katika kwa umeme. Yako maswali mengi watu wanauliza kuhusiana na mradi wa Mwalimu Nyerere wa bwawa. Mambo mengi, lakini pia tunayo mambo tutazungumza kuhusiana na mambo ya utoroshaji wa madini na vitu vingine. Ndio sisi sasa wabunge kama wawakilishi wa wananchi tutakapopata sasa mrejesho wa serikali, ndio tutatengeneza hoja ambazo tutaingia nazo bungeni kuiuliza serikali. Lakini pia tunaenda kuandaa bajeti. Tutakapokuwa tunaandaa bajeti tutasema tuliandaa hii, hamkutekeleza hiki, hakikukamilika, ndio tunaenda kupata mrejesho. Kwa hiyo Watanzania wote kupitia wabunge wao wategemee mrejesho. Baada ya hizi wiki mbili tutapata muda wa kwenda kuwaeleza wananchi wetu nini kimefanyika, kwa nini tunakata umeme na mambo mengine, kwa nini mafuta yamepanda, kwa nini hayashuki. Tutaishauri serikali na pia tutapeleka mrejesho kwa matajiri zetu wananchi.